Safi kabisa. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Viongozi kutoka Mlima Kenya, aswa wandani wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wameweza kujitokeza na kumkemea William Samoei Arap Ruto dhidi ya lawama zake ambazo anazidi kuelekeza kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kila kukicha. Mwaka uliopita William Ruto na utawala wake walikuwa wanamlaumu Uhuru Kenyatta kwa kila kitu, kwa kila kitu. Mwaka huu, mwaka 2024, inaonekana kwamba hawajaweza kubadilisha lolote. Mkondo ni ule ule wa kuweza kumlaumu Uhuru Kenyatta. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 9 Januari, William Samoei Arap Ruto alikuwa upande wa Uasin Gishu, Kapsuswa, mahala ambapo alikuwa ameenda kufungua nyumba zake ambazo ziliweza kupigwa marufuku katika taifa la Kenya za affordable housing. Kule akaweza kupata nafasi na kuamua kusomea tume ya mahakama hapa nchini, na inaonekana kwamba vita vyake kuelekea mahakamani vitaweza kuisha hivi karibuni hadi kipindi ambapo mahakama itaweza kukubali kuhongwa. Akaanza kusomea mahakama kwamba yeye hana pesa za kuweza kuhonga tume ya mahakama ili iweze kumfanyia kazi. Na unajua mtu ambaye anapiga kelele ni mtu ambaye aliweza kuhonga Martha Koome kipindi cha uchaguzi uliopita. Bwana William Ruto katika maneno ambayo yameweza kukasirisha viongozi wa Mount Kenya, aliweza kusikika akisema kwamba katika utawala uliopita eti kwamba kulikuweko na bajeti ambayo ilikuwa inahongwa mahakama kule mahakamani, alafu wanatoa uamuzi ambao una favor serikali. Bwana Ruto ameweza kusahau kwamba yeye mwenyewe alikuwa kwenye hiyo serikali ambayo anasema kwamba ilikuwa inaunda bajeti ya kuweza kuhonga mahakama mahakamani ili wafanyie serikali ya Jubilee kazi. Let me ask you, kama iwapo ni kweli Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ameunda bajeti ambapo William Ruto alikuwa ndani na akaweza kuhonga mahakama kila mwaka eti kwamba waweze kurule kulingana na jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka, mbona basi Martha Koome alikuwa anatupilia mbali huduma namba iwapo Uhuru Kenyatta alikuwa amehonga mahakama jinsi ambavyo Bwana William Ruto anasema? Iwapo Uhuru Kenyatta alikuwa amehonga mahakama jinsi ambavyo Bwana Zakayo anasema, mbona Supreme Court ikaweza kutupilia mbali BBI, Building Bridges Initiative, mfumo ambao ulikuwa unataka cheo cha Prime Minister kiweze kuundwa, opposition leader office yake iweze kuundwa, pamoja na mambo mengine, CAS nafasi zao ziweze kuwekwa pale. Lakini mahakama ilikuwa inatupilia mbali. William Ruto anafurahi eti kwamba mahakama imeweza kutupilia mbali. Alafu sasa hivi anataka kutuambia kwamba eti kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imetenga pesa kando za kuweza kuhonga mahakama ili kutoa uamuzi ambao una favor Uhuru Kenyatta, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha viongozi wa Mlima Kenya.
Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mko kotini mnataka kusimamisha hii kazi. Please, tafadhali kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao, na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini. Ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yoyote kotini. Badala ya kuungana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini, kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, Kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini. Mimi nataka niwaambie hawa, kama hawa hawana, nyinyi mko na pesa ya kununua wakili? Mko na pesa ya kuhongana kotini? Sasa wasikie, mimi nimepatiwa nafasi na hawa wananchi wa Kenya. Mimi ndio wakili wao na nitasimama na wao mpaka kila mtoto wa mama mboga wa hasla apate ajira.
Mtazamaji wangu, huyu ni rais wa taifa la Kenya mwenye alikuwa deputy president wakati uliopita. Sasa hivi anafichua mambo fulani ambayo mimi sitaweza kukubali, kwa sababu iwapo Uhuru Kenyatta angeweza kuonga mahakama, mahakama ingepitisha huduma namba, mahakama ingepitisha BBI na mahakama ingepitisha kesi ambayo Raila Odinga alikuwa amewasilisha mahakamani kwamba Rais William Ruto hakuwa ameibuka mshindi. Haya ni maneno yake ambayo ameamua kupika ili kutuambia kwamba amejaribu yeye mwenyewe Ruto amejaribu kuhonga mahakama ili mahakama iweze kumuonea huruma, ili mahakama iweze kupitisha miradi yake kama vile housing levy, ili mahakama iweze kupitisha miradi yake kama vile kuuzwa kwa parastatals, lakini mahakama imeweza kusimama imara, imekataa. Mtu hawezi akapiga kelele kipindi ambapo ishajulikana kwamba haya maneno ni yeye anajiundia baada ya mahakama kuweza kumkataa. Mtazamaji wangu, unajua Mlima Kenya viongozi ambao ni wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia hili, ambapo wamesema kwamba hamna haja Bwana Ruto kila siku kukiamka ama kila siku kukipambazuka Uhuru Kenyatta, akilala Uhuru Kenyatta, watafanya kazi lini?
Then this government is just like you said, is clueless, planless, rudderless, directionless. They have no idea of what a government is supposed to do. Why would you target him? Na kila wakati ni kama ndio chakula, ukiamuka ni yeye tu, na alikupatia mamlaka Kasarani hata baada ya kuiba kwa amani. You should be thanking Uhuru Kenyatta. For a long time, for a while in this country, we have had uchaguzi ambayo imekuwa watu wakimwaga damu. That didn't happen. Even at the hail of insults that you put on him, he never allowed himself to allow any fighting or any person to be harmed because of him defending the correct vote to Raila. And instead of appreciating, then you go out na hii uongo ya mdomo, sijui mtafanya nini. Kwenda mkadanganya wengine.
Watafanya kazi lini? Kila siku ni Uhuru Kenyatta hapa na pale. Anyway, mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tafadhali uweze kuishare ili tuendelee kusemezana kwa sauti moja. Karibu tuende mbele. Ni siku gani serikali ya Kenya Kwanza itakaa chini iache lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wafanye kazi? Huu ni mwaka wa pili tangia walipoweza kuingia mamlakani. 2027 is not that far. Ni karibu hapa hivi. Itafika 2027 waanze kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusabotage economy. Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu miradi yake. Tusemezane tu kweli. Kitu hichi kimeweza kukasirisha wengi mahala ambapo William Ruto anajaribu kudrag Uhuru Kenyatta kuelekea kwa maneno ambayo hayana faida. Mtu kama seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akaja akatuambia hivi, there is literally no one who has said this. Some people are saying is just him speaking to himself. Yaani Bwana Edwin Sifuna anatuambia kwamba unasikia Bwana Ruto alikuwa ametuambia eti kwamba kuna watu ambao wanamwambia sijui aunde bajeti, bajeti ambayo itakuwa wanahonga mahakama waweze kupitisha miradi fulani. Hapo penye anasema eti kwamba watu fulani wanamwambia aweze kufanya hivi, Bwana Edwin Sifuna ameweza kutuambia kwamba huyu mtu anajiongelesha peke yake. Hamna mtu ambaye anafanya nini? Hamna mtu ambaye ameweza kumwambia hayo. Hamna mtu ambaye ameweza kumwambia hayo. Ni yeye peke yake anajaribu kutuambia kwamba amejaribu kuhonga mahakama, imekataa kufanya kazi jinsi ambavyo anataka. Na kitu ambacho kimefanya Bwana Ruto, unaona anapiga kelele kila mahali ambapo anaenda kuhusiana na mahakama, kuhusiana na Uhuru Kenyatta, it's because amegundua kwamba ground imehama, amegundua kwamba umaarufu wake kwenye ground imeanza kudidimia, Amegundua kwamba he might be the first president in the Republic of Kenya to only serve for one term and go to Sugoi. That's why umeona akipiga kelele hapa, akimlaumu Uhuru Kenyatta hapa. Sasa ataketi lini chini aweze kufanya kazi, aache lawama? Hii ni Januari ya mwaka wa pili tangia alipoweza kuingia mamlakani, mahala ambapo ameweza kuongeza karo, ameweza kuongeza taxes, ameweza kuongeza mafuta, ameweza kuongeza sukari, ameweza kuongeza cost of living. Ni siku gani ambaye ataketi chini aweze kufanya kazi, aache kumlaumu Uhuru Kenyatta? Hata hilo ndilo Jeremiah Kioni ameweza kuuliza. Siku gani? Anaendelea kuwafuta Wakenya sasa hivi kazi kutokana na kwamba ameraise taxes na makampuni hayawezi yakastahimili kutozwa kodi nyingi, wanapunguza wafanyakazi ili na wao waweze kuunda faida. And by the way, ninaweza nikaamini na maneno yake Danstan Omari ambaye aliweza kuzungumza juzi kwamba ukiona Bwana Ruto anapiga kelele, ukiona muungano wa Kenya Kwanza wanapiga kelele, jua kwamba mahakama imekataa kufanya kazi jinsi ambavyo wanataka. So wanataka kupiga kelele, walete mswada wa impeach Martha Koome, wa impeach majaji ambao waliweza kuteuliwa na Uhuru Kenyatta, ili walete majaji wao wale ambao ni wa serikali ya shareholders, wale ambao watakuwa wanatoa uamuzi kulingana na jinsi ambavyo wanataka.
Kenya Kwanza has already sacked everybody from the executive who is not a shareholder. They have removed everybody in parliamentary committees who is not a shareholder. The only area they have not been able to get into is the judiciary. So this noise you are seeing is a political way to say, let us sack the Chief Justice. Because remember, the other time I told Kenyans that these guys they always have a phobia of Uhuru Kenyatta. Anytime they see anything, they see anybody appointed by Uhuru Kenyatta serves Uhuru Kenyatta. And therefore, it is on record that the President of the Republic of Kenya has only appointed 6 judges. Only out of almost 300 of them. So that is what is disturbing Kenya Kwanza, that how do we get away to also sack judges and bring shareholding judges who will be loyal to us? That cannot happen because the Constitution of Kenya 2010, Anki, has put safeguards. One, the president cannot recruit. An advertisement must be done.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwafanya hao viongozi kutoka Mlima Kenya kujitokeza na kumnyooshea kidole cha lawama William Ruto kutokana na lalama ambazo anaendeleza kuelekea kwa Uhuru Kenyatta? Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwafanya viongozi hawa wa Mlima Kenya wameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia hapo ni kutokana na unfulfilled campaign promises. Wameweza kutuambia hivi, kipindi cha kampeni Bwana Ruto aliweza kuyakula mingi. Aliweza kuwadanganya Wakenya, sijui nitawaundia nini, nitawaletea hili, nitawafanyia hivi. Hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya tangia alipoweza kuingia mamlakani, na badala yake ni kumlaumu Uhuru Kenyatta. Failed, failed, failed campaign promises. Unfulfilled campaign promises. Na nielewe mtazamaji wangu. Unemployment vile vile sasa hivi nimeweza kufanya watu kutoka Mlima Kenya kuweza kujitokeza wakiwa wanajaribu kumunyoshea kidole cha lawama William Ruto, wakimwambia kwamba bwana, hauwezi ukakuwa unamlaumu Uhuru Kenyatta kuanzia Januari mpaka Disemba. Tena tumeanza Januari nyingine unaendelea kumlaumu. Hata wewe mtazamaji wangu ukiangalia haya maneno ambayo Bwana Ruto ameweza kuyasema eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anahonga mahakama, yako na miguu kweli? Yako na miguu? Do you agree with William Ruto that Uhuru Kenyatta was practicing corruption in court? Alikuwa anahonga mahakama? Na mimi nimeweza kukuambia hivi, iwapo Uhuru Kenyatta alikuwa anahonga mahakama, tungekuwa tumeona BBI imepita, kwa sababu Uhuru Kenyatta alijaribu kupigania BBI. Tungekuwa tumeona BBI imepita. Tungekuwa tumeona kitu kama huduma namba imepita, pamoja na mambo mengine.
Hii bajeti ambaye anajaribu kutuambia eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anaunda ni hii ambaye ameweza kuunda, kwa sababu musabiti wa bajeti, control of budget, juzi aliweza kutuambia kwamba serikali hii imeweza kuunda bajeti kubwa, bajeti kubwa ambayo haijulikani inafanya nini. Pesa zingine ni za kuongana wao wenyewe, wanalipa watu wengine mishahara mara tatu, kumaanisha serikali hii ni corrupt. So wanapiga kelele waweze kupata njia ya kuweza kumtoa Martha Koome na wenzake mamlakani, walete watu wao. Wazo lako ni lipi baada ya William Ruto kuweza kuendeleza machambo yake kuelekea kwa Uhuru Kenyatta, eti kwamba Uhuru Kenyatta sijui alikuwa na sponsor case mahakamani, Uhuru Kenyatta ndiye anaendelea kusponsor case mahakamani, Uhuru Kenyatta alikuwa ametenga bajeti ya kuweza kuhonga mahakama, ili hali yeye mwenyewe alikuwa na hudumu kwenye hiyo serikali, na hakuna bajeti ambayo inaundwa na waziri wa fedha ambapo rais hajaweza kushirikishwa, naibu rais hajaweza kushirikishwa, ambapo Ruto alikuwa ni naibu rais. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi namba 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8, usicheze mbali.